Kwa hiyo kiti. Kimani Ichung'wah mtampeleka kwa minority.
Okay, umemaliza tafadhali.
Namaliza nikisema hivi, Mr.
Yes.
Speaker. Mambo ya mambo wacha nimalize nitoke, Mr.
Umuulize maswali. Acha tu amalize atoke.
Speaker. Mambo ya nini ya kukatwa na kutozwa ushuru. The president or the government iko na one step peke yake, na nataka kucorrect the deputy speaker. Anasema ya kuwa William Ruto akuwe kama Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta aligive up wakati BBI ilifika Supreme Court. So the president bado kikatiba akona anaona kuna limelight mahali. If the Supreme Court ita nullify mambo na taxes, hii mambo ya manyumba, then the president atainua mkono aseme sasa tumeamua. Lakini by now the government of Kenya constitutionally iko na ruhusa ya kuappeal the case. Thank you, Mr. Speaker. Naitwa Shaban kutoka Mumias East. Constituency yangu inaitwa Mumias East. My member of parliament ni Peter Salasya from Lubinu Ward. Thank you.
Asante sana Mr. Speaker, umefanya vizuri sana kunichemsha. Hey, nimewaka. Mr. Speaker, sasa kwa heshima kubwa hili, honorable member unisikie vizuri sana. Tunataka kuona yule mbunge mwenye atasimama kwa bunge.
Unajua ungewacha niongee alafu wewe mkubwa uongee. Sasa wewe unaongea alafu sasa ndio nakuja naongea na wewe ndio unakuja. Unaona sasa?
Asante. Kidogo kidogo nataka.
Umefanya makosa.
Kwa heshima kubwa Mr. Speaker, na kuomba ruhusa. Nataka kuongelea hivi. Honorable member, usikuje hapa kudanganya flow. Hii ni bunge inaheshimika sana. Ukisema ya kwamba ati Kenya Kwanza ndio majority leader, tunakubali. Kulingana umesema ya kwamba ati miezi 6. Wewe ni mwalimu. Kenya Kwanza walichukua ushukani wa leader of majority lini? Ulisema miezi 6. Hii serikali ya William Ruto imechanganyikiwa. Na nasema hivi, mbunge wangu ni Titus Khamala huko nyumbani. Hapa nimesema Mawathe. Tunataka kuona vile rais alisema ya kwamba anataka kuona mtu mwenye atapinga bill. Sisi kama wananchi wa bunge la mwananchi, sisi ndio ground. Tunasema ya kwamba tunataka kuona yule mbunge mwenye atasimama kupitisha watu washikatwe pesa wenye wanafanya kazi, sababu koti imekataa. Tunataka kuona ile ukora yenye mnafanya kuingia kule bunge na kuongwa pesa kwa macho. Mkipewa shilingi 10,000 mnaenda kupitisha maneno. Koti imesimama na Mkenya na itasimama na Mkenya thabiti. Maneno ya Haiti. Koti yetu mmefanya jambo la maana sana. Rais William Ruto alisema ya kwamba mwenye atapita mbele yake atapita na yeye. Majaji msimame imara. Msimame imara kabisa. Sababu Mheshimiwa William Ruto tumeona ukitoa katiba, Iddi Amin Dada ni mzuri. Mheshimiwa William Ruto angelikuwa busara, angelikuwa anafuata sheria vile inasema ya kwamba kabla hajaamua hii achukue kwanza step, kama ni bunge ipitishe kwanza ndiye aseme. Lakini amesema ya kwamba Haiti liwe liwalo, maskari wetu mpaka waende. Tunasema ya kwamba ako na watoto wake anaweza peleka Haiti. Mimi kama deputy president wa bunge la wananchi na Mr. Gaucho, ile ukora ambao wakoro wanasema tunataka kuondoa Mr. Gaucho katika hiyo kiti ni washenzi sana. Wale ndio matapeli. Matapeli wenye wameingia katika bunge la wananchi kutapeli wananchi. Ile ukora yenye wanafanya kule Jeevanjee tunawaona kwa jicho la ndani. Kama ni election itafanyika, itafanyika bunge la wananchi Kenya mzima, na kila bunge itatoa delegates ya kwenda kuchagua president wa bunge la wananchi. Sisi tunamtambua Mr. Gaucho kama rais wa bunge la wananchi, na yule kibaraka vile aliondoka kama naibu wake, mimi nimetake hiyo position mara moja. Tutapambana na nyinyi. Kama ni moto ni moto. Nataka kuambia Mheshimiwa Raila Odinga hivi. Mheshimiwa Raila Odinga, simama thabiti na Mkenya vile umesimama kuanzia mwanzo. Bunge imekuwa ni sio bunge. Hata wakina Jalango na mataa kubwa kubwa kila mara ni State House. Shame on them. Tutasimama imara na tutawaambia, na kama ni mdomo tutapiga. Sababu sisi hatuna lingine. Mwenyezi Mungu alituumba tukazaliwa, mimi na wewe tukiwa uchi, tena siku moja tutaondoka hivyo hivyo, kila mna siku yake.
Lakini hatutaogopa kusema na kunena, hatutanyamazishwa, tutaongea mpaka dakika ya mwisho. Na Mheshimiwa William Ruto, tunakuomba hivi, tembea kwenye hizi bunge za wananchi, usikie maoni ya Wakenya wanasema nini, usikie maoni ya Wakenya wanasema nini. Na Mr. Papa Roma Wetangula, ile bunge lako tunaliangalia kwa jicho ya ndani zaidi. Unatoka maeneo ya Western penye mimi natoka, eneo la Bungoma. Tunakuangalia na hiyo Ford Kenya yako, tutazika kwenye kaburi la sahau. Thank you, Mr. Speaker, sir.